Wanawake wawili walipokuwa wanazozania mtoto enzi za mfalme Solomon, Solomon alitumia busara na hikma kwa kujaribu kumkata mtoto huyo pande mbili, ndiposa mzazi halisi akajitokeza.
Ni hapo ndipo mamake halisia alipobainika, lakini huko Bungoma itabidi polisi watumie hekima na busara ya Solomon, kwani wanawake wawili wanazozania mtoto mmoja mchanga, kila mmoja akidai ni mzazi wake.
Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Robert Wanyonyi ni kwamba wanawake hao wawili walikuwa chanda na pete kabla ya utesi huu wa mtoto kuweza kuibuka, huku kila mmoja akidai kwamba mtoto huyo ni wake.
Ilikuwa mfano wa ile hadithi ya Biblia kuhusu ni nani aliye mzazi halisi wa mtoto aliyezaliwa siku 7 zilizopita na kupelekea mahakama moja mjini Webuye kukabiliwa na changamoto ya kukitegua kitendawili hicho kati ya mama wawili wanaomgombania mtoto mmoja. Inasemekana kuwa Elizabeth Nafula na Elizabeth Wamboi, na ambao wote walikuwa marafiki wa chanda na pete, waliamua kuukata urafiki wao baada ya kila mmoja wao kudai kuwa alijifungua mtoto huyu kijana katika kijiji cha Chebosi, kaunti ya Bungoma.
Kaanza kuumwa, mwenzangu akanipeleka kwa mkunga kama rafiki. Sasa vile alinipeleka kujifungua, kufika huko kweli yenyewe mimi sikuwa na pesa, lakini akasema acha nilipie kwa 150 kwa mkunga, na kukuwa nayo hapa. Akasema acha apigie bwana yake simu amtumieko pesa alafu anilipie, ndio baadaye mimi nikipata nguvu mimi mwenyewe nitafanyaje, nitamtafutia pesa nimrudishie.
Nafula aliiambia KTN kuwa aligundua jambo lisilo la kawaida wakati rafikie Wamboi alipokuwa akijitolea kumsindikiza kila wakati alipokuwa akitembelea hospitali alipokuwa mjamzito,
Sikujua kama ako na nia ingine mbaya kama hiyo. Nilijua hata ananisaidia kama rafiki tena mwenzangu, kwa sababu tunakaa naye tumejuana, ni rafiki kabisa.
huku pia akilipia vyeti vyote vya uzazi ambavyo la kushangaza ni kuwa viliandikwa kwa majina yake Wamboi pekee, huku Nafula akikosa kuorodheshwa popote katika sajili hizo.
Baadaye mimi kumuuliza, suniletee mtoto, ananiambia mtoto ni wake. Sasa mimi vile niliona hivyo nikasema hapana, ndio nikachukua hatua nikasema hapana.
Nafula alimpa mtoto huyo jina la Isaac, naye Wamboi akimuita Dennis.
Stakabadhi alizo nazo. Kuna kitabu kama ni gushi sina habari, lakini kinaonyesha ya kwamba yeye ni mama asiye na uwezo, ni tasa ya kupata watoto. Na linalosikitisha ni kwamba huyu mama ana watoto wengine wawili wasichana ambao hata haieleweki kama ni wake wa kuwazaa.
Vile nilimtoa kwa kitanda, alikuwa anajifanya ananyonyesha, lakini mtoto alikuwa amepewa uji ya wimbi. Sasa vile nilifanya upelelezi nijue huyu mtoto ni wake ama sio wake, maana wamama wenye tunajifungua tunajua vile unakaa. Nikachukua huyu mama nikavaa gloves, nikaenda naye kwa toilet, amechukua nyanya amejipaka huku chini, aonyeshwe ile amezaa huyu mtoto. Haya, huyu wa pili naye vile nilikuwa nafanya check up, nikaona kweli matiti ni ya mtoto mtu mwenye amezaa. Sasa hapo kwa police station nikachukua afisa akachukua na mama mwenye alikuwa amezaa, wakaenda naye kwa mkunga mwenye alimsalisha, anaitwa Achuka kutoka Bokoli Roman. Huyo mama akatoa ushuhuda ya kwamba walienda wa mama wawili, huyu na rafiki yake, lakini vile walienda huyu ndiye alikuwa na mimba. Akajifungua na akasema ati hana chochote.
Wakati KTN ilipofika katika eneo moja lililogeuzwa kuwa makao ya muda kwa watoto wasio na wazazi, tulimpata Nafula akiwa katika harakati za kumnyonyesha mtoto huyo, huku Wamboi naye akikamatwa na maafisa wa polisi na kusindikizwa hadi katika mahakama ya Webuye chini ya ulinzi mkali kujibu mashtaka ya kuiba mtoto na kufikishwa mbele ya hakimu mwandamizi Bi Stella Abuya. Bila shaka ni kitendawili ambacho kimewaacha wengi na maswali kutegua, wakijiuliza, je, kijana huyu mdogo ni Isaac wa Elizabeth Nafula au ni Dennis wa Elizabeth Wamboi? Nikiripotia KTN leo kutoka kijiji cha Nambacha katika kaunti ya Bungoma, mimi ni Robert Wanyonyi.